Ibinu MSENDA,
Naam,
leo natuhusia nini?
nawahusia ndugu zangu katika jamii, ukitaka kumjua mtu jinsi alivyo, usitizame mavazi yake ya thamani anayoyavaa, usitizame uzuri wake aliyokuwa nao, usitizame pesa zake alizokuwa nazo, tizama tabia zake. Kuna mshairi mmoja anasema katika maneno yake, la tandhuranna liathwabin ala ahadin in rumta ta'rifahu fanzur ila aladabi faludu law lam tafuh minhu rawaihuhu lam yafrik nnasu baina aludi walhatab. La tandhuranna liathwabin ala ahadin, usitizame kabisa mavazi juu ya mtu yoyote. In rumta taarifahu, ukitaka kumjua mtu, fanzur ila aladabi, tizama adabu. Kwa hiyo ndugu yangu katika jamii, ukitaka kumjua mtu jinsi alivyo, usitizame uzuri wake wa mavazi, usitizame pesa zake, tizama tabia zake. Je, ana tabia nzuri zinazopendeza katika jamii? Je, ana tabia nzuri ambazo zina manufaa katika jamii? Je, ana tabia nzuri ambazo zina athari nzuri katika jamii? Faludu, kwa sababu udi lau lam tafuh minhu rawaihuhu, lau hazikutoka katika udi harufu zake nzuri, lam yafriki nnasu baina aludi walhatabi, wasingetofautisha watu kati ya udi na kuni. Udi na kuni ni jinsia moja, yote ni miti, isipokuwa utofauti wa udi na kuni, udi unatoa harufu nzuri, kuni inatoa harufu mbaya. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, mtu aliyekuwa na mavazi mazuri na asiyekuwa na mavazi mazuri, mtu aliyekuwa na pesa na asiyekuwa na pesa, hao wote ni jinsia moja, wote ni wanadamu. Utofauti wao, huyu atakuwa na tabia nzuri, huyu atakuwa na tabia mbaya.